Asante basi, asante tena ndugu zangu wababe wa kivita na historia ya dunia, wana ukuu wa Mwafrika, wana Ijue Afrika, na wale wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia ili kuhakikisha basi tunapata maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo ama maisha ya kuungaunga. Sasa tutafahamu wazi kwamba Marekani, kinachomfanya Marekani kuwa taifa kubwa duniani lenye nguvu ni pamoja na sera za nje. Unaweza ukajiuliza kwa nini Marekani anafadhili vita? Unaweza ukajiuliza kwa nini Marekani anahusika katika migogoro karibia yote duniani kwa 90%. Unaweza basi ukajiuliza kwa nini Marekani yeye amekuwa ndio mfadhili mkubwa wa kile ambacho kinafahamika kama demokrasia duniani. Unaweza ukajiuliza kwa nini Marekani basi amekuwa ndio mfadhili mkubwa wa mashirika makubwa makubwa duniani. Kwa nini? Unaweza ukajiuliza kwa nini Marekani amejipa cheo cha ukiranja. Yeye ndo kiranja wa dunia, yeye ndo peacekeeper, ndo mlinzi, yeye ndo mwenye uchumi mkubwa, yeye ndo mwenye teknolojia kubwa, yeye ndo mwenye jeshi kubwa, yeye ndo mwenye bunge lenye ushawishi mkubwa, yeye ndo yenye vitengo vya kijasusi na CIA, yani vikubwa. Yani kwa nini basi yeye Marekani kila kitu ni yeye? Ni mambo tu ya akili. Katika hii dunia ukitaka kuwa unakuwa vile unavyotaka wewe. Katika hii dunia wenye akili ni wachache na wenye imani haba ni wengi zaidi. Unaona Marekani, kinachomsaidia Marekani anakuwa taifa kubwa na mwenye nguvu ulimwenguni kwa sababu ya sera zake, kwa sababu ya sera za Marekani za nje. Itakumbuka pia Marekani huyu huyu mwaka 1945 Marekani alikuja na sera moja mpya inayofahamika kama Open Door Policy. Ulikuwa ni mpango mkakati wa Marekani sasa kufanya biashara na dunia nzima. Ukiangalia Marekani nchi yake inateketea, nchi yake inaangamia, maisha magumu, uchumi ndio ni mkubwa, lakini sasa uchumi ukishuka unaathiri sana pia Marekani. Dola inapoteza thamani, mambo ni mabaya, chakula hakuna, ukame, mtafaruko, mauaji ya wenyewe kwa wenyewe. Lakini bado Marekani anasapoti Ukraine, bado Marekani anasapoti Taiwan, bado Marekani anasapoti Korea Kusini, bado Marekani anasapoti Israeli, bado Marekani anashiriki katika migogoro tofauti tofauti duniani kwa sababu yeye amejipa nafasi ya kuwa taifa kubwa lenye nguvu duniani, na sera zake za nje ndio zinamsaidia yeye kuwa mkubwa zaidi, kwa sababu ametanua mipaka kibiashara, ameteka soko kibiashara, na baadaye alifanikiwa kuifanya pesa yake kuwa ndo pesa yenye thamani kubwa zaidi kuliko pesa zingine zote zile. Pesa yake ndo most traded currency mpaka sasa hivi, ndo pesa inayotumika sana kwenye dunia, kwenye soko la dunia ni pesa ya Marekani. Tunafahamu mbali na kwamba anapitia changamoto kadha wa kadha, lakini kuporomoka ama kuyumba kwa Marekani kiuchumi ni jambo ambalo itachukua muda sana, sio jambo la siku moja, sio jambo la mwaka mmoja. Ni jambo la mwaka 10, 20 mpaka 30 mpaka 50 ndipo Marekani tunaweza tukamsahau kabisa. Lakini hata kwa sasa bado, ila anapromoka, ila anayumba, lakini bado maadui lazima waongeze nguvu. Mchina lazima waongeze nguvu, Urusi lazima waongeze nguvu, Korea Kaskazini waongeze nguvu, Irani waongeze nguvu, India waongeze nguvu, BRICS waongeze nguvu, wapambane, wawe vizuri. Dunia iko vitani, kuna vita vya kiuchumi, kuna vita vya kipropaganda, vita vya teknolojia, vita vya kimkakati, Vita vya nyuklia, vita vya yani vita ni vingi kwa Marekani. Yeye sera zake za nje ndio zinamfanya Marekani kuwa taifa kubwa. Sera zake za nje ndio zinafanya Marekani ananeemeka, anajimwayamwaya, ana kiburi, ana jeuri, kana kwamba watu wote wataka watu yeye ndo tumwabudu, yeye ndo aabudiwe. Sasa huko nchini Ukraine nako bado mambo ni mukide mukide, nako bado mambo ni mpekeche mpekeche, nako bado nchini Ukraine shetani kalamba mwiko, nako bado hali ni tete. Mbali na kwamba Urusi anaupiga wingi, mbali na kwamba kipigo kinatembea sana sana sana. ZELENSKY, ningekuwa mimi ndo ZELENSKY ningeshasalimu amri. Hata kama ningekuwa napewa misaada na Marekani, hata apewe misaada namna gani, misaada hiyo haimsaidii ZELENSKY. Kipigo ni cha mbwa koko, kipigo ni kizito mno. Unaambiwa Wagner hawakupi pumzi, yani hawakuachi, yani hawakupi pumzi kabisa, pumzi hakuna. Ni kichapo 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 kichapo, ni kichapo kama ada, ni kichapo kama saa ya Baba yetu uliye juu mbinguni. Mapenzi yako siyafanyeje sijui, yatimizwe hapa duniani. Utusamehe sisi wakosefu, wapumbavu, wapuuzi. Yaani kule kichapo ni kama sala. Ni kama sala ya Baba yetu uliye juu mbinguni, ufalme wako uje na mapenzi yako siyatimizwe. Mambo ni magumu, ila bado ZELENSKY amekuwa na roho ngumu. Wagumu ndio wanaodumu. ZELENSKY anapambana mwanzo mwisho. Sasa hivi ana mpango wa kwamba amesema kwamba na mpango sasa hivi na yeye aende akachukue miji, vijiji vya Urusi. Yaani ZELENSKY ana mpango naye kwenda kuvamia vijiji na miji ya Urusi na kuichukua na kuifanya yake. ZELENSKY naye ana malengo. Hachoki kutushangaza ZELENSKY. Hachoki kutushangaza ZELENSKY. ZELENSKY hapoi wala apoi, yuko vizuri, kalikiti, anakomaa mwanzo mwisho, japo anajificha kwenye maandaki lakini bado anakomaa. Sasa Bakhmut hali sio nzuri sana. Bakhmut huko Wagner wanapambana sana. Urusi anashambulia sana, kila kona ya nchi anashambulia sana, lakini ZELENSKY bado haelewi. ZELENSKY bado haelewi chochote. Bado ZELENSKY hakubaliani. Amekubaliana kuto kukubaliana, yani hakubaliani. ZELENSKY bado amekuwa ni mbishi kwa sababu Marekani anamsupport, Uingereza anamsupport, Ujerumani anamsupport, Umoja wa Ulaya na NATO anamsupport. Ndio kibaraka wao, ndio mtu pekee ambaye anatumika ili kudhoofisha uchumi wa Urusi, ndio mtu pekee ambaye anatumika ili kuangusha uchumi wa nchi, ndio mtu pekee ambaye anatumika ili kumdhoofisha Vladimir Putin kijeshi, ndio mtu pekee ambaye anatumika ili kupoteza, kuvuruga amani ukanda huo, mambo yasiende kama alivyopangwa. ZELENSKY ni kibaraka namba moja duniani. ZELENSKY ni kibaraka mtiifu. Na Marekani yeye ana shida. Ana shida sababu bajeti ya Marekani ni kubwa sana. Bilioni 800 ndio bajeti ya ulinzi ya Marekani. Bilioni 800 dola za Kimarekani. Hawezi fananisha na China, hawezi fananisha na Urusi. Japo hata hivyo bado bahati haiko kwake. Mbali na kwamba ana pesa na kila kitu, lakini bado Marekani mafanikio ni hafifu. Hajawahi kushinda vita mahali popote pale duniani katika historia. Marekani hajawahi kushinda vita mahala popote pale duniani katika historia. Anapambana sana. Anapambana sana. Anapambana sana. Na ukiangalia vile vile ZELENSKY huyu na yeye pia naamini kwamba anaweza. Anachokifanya ZELENSKY kwa sasa sio kushinda vita. Anachokifanya ZELENSKY kwa sasa sio kushinda vita. Sioni kama ZELENSKY anashinda vita. Ila ZELENSKY anatumika kama kichaka cha wauni. Anatumika ili kudhoofisha Urusi. Anatumika ili kumwadabisha Urusi, lakini anayeumia zaidi ni yeye. Yeye ndo anayeumia zaidi.
Nchi yake inachukuliwa, nchi yake inapondwa pondwa, nchi yake inapigika kila siku. Urusi hawampi hata pumzi ya kupumua ZELENSKY huko Bakhmut. ZELENSKY apewe hata pumzi ya kusogea huko Zaporizhzhia. ZELENSKY apewe hata pumzi ya kusogea huko Donetsk ama Luhansk. Yeye ndo anayepigika zaidi, kipigo mpaka Kivu. Kipigo mpaka Kivu. Ningekuwa mimi ZELENSKY ningeailisha, ningesema amani amani na mwendeni kwa amani ya Bwana. Asanteni sana Wakulungwa. Kesho Mungu akipenda, ya Mungu ni mengi, ya kuku yake ni manyoya, ya Urusi na Ukraini ni makombola na mabomu. Ugomvi wako wewe na majirani zako usiwahamishie wapita njia. Ni mimi basi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya.